Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabati ajmain, amma ba'd. Leo tumekutana tena katika somo letu jingine ambalo ni somo B, adabu za chooni. Namba 2, adabu za chooni. Somo lilokwisha pita tuliishia adabu ya 13. Leo tunaendelea adabu ya chooni ya 14. Adabu ya 14, an la yarfa thawbahu, an la yarfa thawbahu, asiinue nguo zake kwa mpigo, hata yadnua min al-ardhi, mpaka awe amekaribia kwenye choo chenyewe. An la yarfa thawbahu, asiinue nguo zake tu kwa mpigo, hata yadnua min al-ardhi, mpaka akaribie. Kwa hiyo ina maana kwamba kama itakuwa ni kanzu kama ya kwangu, ukiwa chooni unaipandisha taratibu, au wale akina mama usifike tu pa, hapana, hapana. Au kama ni suruali unaiteremsha huku na wewe unateremka, usifike tu hapana. An la yarfa thabahu, asiinue nguo zake kwa mpigo, hata yadunua min al-ardhi, mpaka awe imekaribia ardhini. Ya 15, an la yusbila thawbahu, pia asiteremshe nguo zake kwa mpigo, kabla intisabihi, kabla hajanyooka. Kwa hiyo nguo ziko juu, usisimame kabisa moja kwa moja alafu ndio unashusha. Jinsi unavyopanda juu ndivyo ambavyo unavyoteremsha. Alla yasbila thawbahu kabla intisabi, asiachie nguo zake tu kabla hajanyooka kufika juu. Ya 16, an yastabria minal bauli, an yastabria minal bauli, ajikawize anapokuwa kaenda haja ndogo, ajikawize, ajikeme, isiwe tu haja ndogo la. Kwa sisi wanamume, kwenye njia ya haja ndogo huwa vinatoka vitu vinne. Kwenye njia ya haja ndogo inatoka vitu vinne. Inatoka mbegu za kiume, inatoka madhii, inatoka wadii, inatoka mkojo. Njia hiyo huwa kuna vitu vinne huwa vinapita hapo. Mbegu zinajulikana zinatokaje na zinatoka wakati gani, lakini pia inatoka madhii na inatoka wadii na inatoka mkojo. Wadiyu ni yale maji yanapomtoka mwanaume wakati ameshtaki, anapokuwa ametamani tendo la ndoa, yale maji hutoka. Madhii ni maji huwa yanatoka baada ya mkojo kutoka. Baada ya mkojo kutoka huwa kuna maji malaini huwa yanatoka, na Mwenyezi Mungu amejalia maji haya kutoka ili kuondoa ile chumvi chumvi ya mkojo isije ikakudhuru. Sasa unapomaliza haja, sio tu unatoka, la, ujikawize kidogo. Sisemi ukae uweke choo kwamba choo ndio hiyo sasa unakaa dakika 10 nzima huko chooni. Hapana. Kama una dharura ya ugonjwa, hilo ni swala jingine. Kwa hiyo mkojo ule unapotoka hutoka yale. Kwa hiyo unaweza kuwa umestanji mkojo, halafu yale maji yale yakatoka baada ya mkojo, ukakuta yamekunajisia nguo na wewe mwenyewe umenajisika. Ya 17, ayastanthira dhakarahu, ayastanthira dhakarahu wa farjaha, aukame utupu wake, na mwanamke akame juu ya farji yake. Mwanamme aukame utupu wake. Ayastanthira dhakarahu wa farjaha, aukame utupu wake, na kama ni mwanamke au akame Juu. Nikisema juu ni sehemu iliyo chini kabisa ya tumbo, yani mwisho kabisa wa tumbo, yanapo kwenye kiuno hapo na kwenda kwenye sehemu yake pale katikati pale, anatakiwa apakame. Hii wengi wataona kama ni mpya hiyo, lakini ndio Uislamu jinsi ulivyo. Kwa hiyo hata mwanamke hainuki tu kutoka chooni, la, anatakiwa pale apapitishe mkono ile sehemu ya juu ambayo iko katikati ya kiuno chake na farji yake pale katikati pale. Hiyo ni adabu ya 17. Adabu ya 18, anyati ya biduai khuruji, alete dua ya kutoka. Anyati ya biduai khuruji, alete dua ya kutoka. Wakati wa kuingia ulisoma dua kabla hujaingia. Sasa rejea ya kutoka utaisomea chooni? La, utatoka kwanza chooni, halafu ndio utaita ile dua ile. Ghufranak, ghufranak, ghufran. Dua muhimu sana hii, kwa sababu hii ni dua imewekewa kwenye istighfar. Na huko kwenye masomo ya nyuma tulishazungumza ubora wa istighfar. Unaleta ghufranaka, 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 alhamdulillahi alladhi, mpaka mwisho kule. Hii hata watoto wa madrasa wanazijua hizi. Sababu katika masomo ambayo tunafundisha watoto wa madrasa hawa ni wakafundisha dua, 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 dua ya kuvaa, dua ya kuvua, dua ya kuingia chooni, dua ya kutoka, dua hivyo. Kwa hiyo alete dua. Sasa watu wengi tumekuwa kama ni mijusi tu. Unaingia bila dua, unatoka bila dua. Na hata bora hata ya mjusi, kwa sababu hata mijusi wana tasbihi zao. Ya 19, an la yatruka wasakha, an la yatruka alwasakha fil mahali wa fil makani. An la yatruka alwasakha fil mahali wa fil makani, asiache uchafu mahala palipotoka najisi na mahala alipoweka najisi. Si, nimeeleweka hapo nafikiri. An la yatruka alwasakha fil mahali wa fil makani, asiache uchafu mahala palipotokea najisi na mahala alipoweka najisi. Na haya ni madhambi, kwa sababu usipostanji vizuri na maana utakuwa unatembea na najisi. Kwa hiyo utakuwa unatembea ni mchafu. Lakini pia haitakiwi kuacha uchafu katika mahala ulipouweka. Wako watu wengine wanatumia choo vibaya. Anatumia choo yeye, anakichafua yeye, alafu akisafisha. Anajali kujisafisha yeye, halafu choo asafishe. Haya ni makosa na kukosa adabu. Tena ukiacha kusafisha choo unapata dhambi, kwa sababu utamuudhi atakayoingia baada yako. Akiingia, watu sio staarabu kabisa. Kwa hiyo kwanza ameshakukashifu. Na hii hapati kosa yeye, unapata kosa wewe. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu, wale watu ambao wanawaudhi waumini wa kike na bila sababu. Kwa hiyo umewaudhi watu. Kwa hiyo lazima uhakikishe ulipoweka mzigo wako umepasafisha na penyewe. Hiyo ni ya 19, hiyo ni ya 18 na ya 19. Maana hapo ziko, hiyo ni ya 19 na 20, ziko mbili hapo. Kusafisha mahala na maeneo. Kwa hapo ziko mbili. Kwa lazima kishe utupu wako. Na vile vile mikono yako pia isiyo umesafisha, halafu kwenye mikono pia bado kunaonekana kuna chembe chembe, bado kuna rangi rangi. Inayofuata ijtinabul israfi fi sabbil ma'i. Ijtinabul israfi fi sabbil ma'i, kuepuka kutumia maji hovyo wakati wa kujisafisha. Kuepuka kutumia maji ovyo wakati wa kujisafisha. Kuna watu wengine wakiingia chooni kule wanamwaga maji tu. Hapana, unatakiwa ustanji bila kufanya israfu. Utumie maji vizuri, uhakikishe najisi yako imetoka vizuri. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Hiyo ni ya 21. Ijtinabul israfi Fi sabil mai, ujiepushe kufanya israfu wakati unamimina maji, wakati unatumia maji. Hiyo ni ya 21. 22, naqa'u liyadaini. Naqa'u liyadaini, kusafisha mikono miwili. Naqa'u liyadaini, kusafisha mikono miwili. Ustaarabu wa kunawa tumeletewa kwenye corona. Waislamu ndio wenye ustaarabu wa kunawa. Kwa hiyo unapotoka haja, osha mikono yako, hasa akina mama. Wote tunatakiwa tuoshe mikono, hasa akina mama. Baadhi ya akina mama, sio wote, baadhi ya akina mama wasiposafisha mikono vizuri, utayarishaji wa chakula utakuwa unaingia viungo visivyokuwa rasmi, kwa sababu unaingia unatumia mkono wa kushoto kujisafishia, halafu huioshi mikono. Matokeo yake ni kwamba usipoosha mkono, umechukua nyanya umeweka kwenye mkono wa kushoto, ambao mkono huu haujaoshwa vizuri, unakata nyanya, ina maji maji. Ndio maana tunasikia chumvi nyingi wakati mwingine, kumbe sio chumvi nyingi, ni viungo vingi vimeingia vingine. Kwa hiyo akina mama wote sisi na nyie tunatakiwa tuoshe mikono vizuri baada ya kutoka uani, au kule kule uani kama kuna maji yapo unaweza ukaoshea kule kule uani na sabuni yako unaosha. Kama hakuna, utaosha miguu yako, unatoka unakuja. Nani? Ya mwisho, an yastanjia bishimali, astanji kwa mkono wake wa kushoto. Wayaksila rijlaihi, na aoshe miguu yake. Kama umeingia kule na ndala kama tulivyosema, kwenye kustanji tunatumia mkono wa kushoto, lakini pia uoshe miguu, kwa sababu wakati unastanji kuna maji maji. Maji maji yana ruka ruka kwenye miguu, na miguu uoshe pia. Sio uoshe tu maeneo yale, kabla hujatoka lazima kisha umeosha miguu kama umevaa ndala. Kwa hiyo hizo ni adabu 23 nimeona nizilete kwenu. Ama kujiepusha na chechizo za mkojo, hichi ni kitu kinajulikana sana katika sheria. Mtu atakiwe aende choo anajisaidia, mikojo inamrukia rukia, hapana. Kwa hiyo somo letu linaishia hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.